Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wafuatiliaji wetu wa Parungu Online 2 katika darasa yetu hii ya hadithi, kitabu cha Matn Arbaina Nawawiya, na leo tuko katika hadithi ya 26. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo kwa watu, maana kiungo cha watu pana juu yake sadaka. Manake watu wana viungo, mtu ana mkono, ana mguu, ana kichwa. Katika viungo vyote hivi kila kiungo kina sadaka yake, sawa eh? Kulla yaumin tatluu fihi shamsu, kula hii ya pili atakana iwe na fatha eh? Maanake kila siku ambayo linachimbuka ndani yake jua. Taadilu baina thnaini sadaka, namna ambavyo unaweza ukatoa sadaka kukitolea kila kiungo kwa kila siku. Ni mfano huu, anasema kila kiungo cha mtu pana juu yake sadaka katika kila siku ambayo linachimbuka jua. Kwa hiyo wewe unataka kutolea sadaka mkono wako, unataka kutolea sadaka mguu wako, unataka kutolea sadaka kichwa chako, na ni kila siku. Namna yenyewe sasa ya kuweza kuvitolea sadaka hivyo viungo, asema taadilu baina thnaini sadaka, kufanya uadilifu kati ya watu wawili ni sadaka, sawa eh? Maana yake watu labda wamekosana, unaingilia kati, unawapatanisha. Labda watu sijui walikuwa wamefanyaje, ukatumia hekima zako ukafanikiwa, jambo likakaa vizuri, hiyo ni sadaka. Alafu watuinu rajula fi dabbati, na kumsaidia mtu katika mnyama wake. Fatahamiluhu alaiha, umbebe juu ya mnyama wake mtu. Au tarfau lahu alaiha mataahu sadaka, au kumnyanyulia juu yake, sawa eh? Mataahu, mizigo yake, sadaka ni sadaka, sawa eh? Mfano, umemwona mtu ana ngamia wake ama farasi. Farasi bado kuendesha vile vile kunahitaji nguvu, mtu amechoka maskini, wewe ukaenda ukapanda yule, ukamchukua ile farasi ukamfunga vizuri na nini, ukapanda wewe ukawa dereva, sawa eh? Ukiwa dereva ikawa yule mwenye farasi wake ni abiria wako, unampeleka mpaka anapotaka, ni sadaka. Kwa hiyo hii itakuja kwa mfano, kama wewe ni kijana barobaro bado una nguvu, ukamwona mtu mzima ana baiskeli yake, labda tunatokea hapa tunaenda upande wa Vuo, ukamwambia mzee, lete nikupakie, ukachukua ile baiskeli yake ukaendesha wewe, ukawa wewe umempakiza, ndio tahamiluhu alaiha, sawa eh? Kwa hiyo kijimlima hicho cha Kirui hicho ukawa wewe, kwa sababu bado nguvu unazo, unapekesha yule mzee yuko ambapo mwenyewe angeanza kukokota hivi, umeona wewe umembeba. Au tarfau lahu alaiha mataahu, ndio kama vile kumpandishia, kumbebea nini, kumnyanyulia mizigo yake. Mtu ana farasi kasimama ngamia hapo, wewe unachukua kama ni dungu la maji unaliweka kule juu, kama ni kitu gani, sadaka. Ndio hapo mtu labda amechota maji pale, unamuona na madungu saba, standa ile ya pikipiki original yenyewe haiwezi, mara imekaa hivi, akifunga huku huku, Anamaliza nusu saa na wewe umetulia tulia. Au mwingine anatoka pale anaingia pale, akiingia kishimo akipandisha hivi kaanguka, na wewe umetulia tulia, wasubiri mpaka akwambie mjomba njoo nisaidie. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kumsaidia mtu kama hivyo ndio watu watarfau lahu alaiha mataahu. Wal kalimatu tayyibatu sadaka, na neno zuri ni sadaka. Ukasema maneno mazuri ni sadaka, sio porojo, matusi ndio maneno yanayotoka kwenye mdomo wako kila saa. Wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati, na kila hatua ambayo unaitembea kwenda katika swala, sadaka ni sadaka. Ndio maana unapendekezwa ukienda msikitini, kama unaenda na njia nyingine, unarudi na nyingine, kama ilivyo katika swala ya Idi. Basi hata za kawaida wanazuoni wamependekesha kwamba katika matendo ya kiheri mengi, ukienda unaweza ukaenda na njia nyingine ukarudi na nyingine. Mfano kama hapa unaenda kuswali, unaweza ukapita na hapa pap ukaingia zako msikitini, kurudi ukapasua na hapa, tayari utakuwa wakati ule unaenda. Wa bikulli khatwatin ila tamshia ila salati sadaka. Kwa hiyo utahesabiwa hatua nyingi na utapata mema mengi. Watumitu al-adha ani tariqi sadaka, na kuondosha adha njiani sadaka. Maana njiani unakuta chupa imevunjika katikati ya njia, wewe umevaa viatu, mwenzako atapita bila viatu itamkata, au mwiba au mti umeanguka, pikipiki haziwezi kupita. Wewe wapita kwa miguu, unasimama, unaruka, unaenda zako. Mwenzako atakuja na pikipiki au baskeli, kabeba mzigo ambao kapakiziwa huko na watu watano. Sasa pale atafanyaje? Anaweza akasimama hivi, lakini kwa kusema ateremke kwenye pikipiki au baskeli, mwingine hamna uwezo wake, ni kule alikotoka mpaka afike, ndio safari. Wa alaikum salam, ndio safari yake iwe imeishiria huko. Nako kuna watu wanamsubiria watano, akifika wao watamshushia ule mzigo. Umeona? Sasa wewe utakapoliona lile ukasema oh, asije akaja mtu akateseka, unaliondoa. Sadaka. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hii Bukhari na Muslimu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.